Pia mazoezi hapo, kwanza vifaa vipya, tuambie hali ya wachezaji ikoje, lakini pia benchi la ufundi.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tangu tumewasili mchana wa leo, wachezaji wakapata muda wa kupumzika na sasa tunafanya mazoezi katika uwanja huu wa New Amaan Complex, na niseme tu kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, wachezaji wapo katika hali nzuri. Mwalimu Benchikha anatoa program zake za mwisho mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya JKU. Kiufupi tu ni wana Simba ambao wako hapa visiwani Zanzibar, kesho rasmi michuano ya Mapinduzi inakwenda kuanza. Michuano ya Mapinduzi inakwenda, yes.
Kwamba bado
Kesho ndiyo burudani rasmi ya michuano ya Mapinduzi. Kesho ndiyo kuna raha rasmi ya michuano ya Mapinduzi. Yaani kila kitu rasmi kuhusiana na Mapinduzi inakwenda kuanza kesho. Mfalme wa Nyika yuko hapa, Mwana Lunyas Simba Sports yuko hapa kwa ajili ya kubariki, kunogesha na kupendezesha michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Nini ambacho kimeongezeka semaji, licha ya kwamba tumeona hapa Benchikha anaonekana yuko serious sana. Kwanza hivi vifaa nimeona vipi? Unajua sijavizoea, sijaviona hivi.
Nani umeona mpya?
Vifaa nimeona vipya vya mazoezi pale.
Vifaa vya mazoezi. Na sio hivyo tu, tuna kontena nzima la vifaa vya mazoezi. Nani Bwana Kamal Bojnane ambaye ni mwalimu wetu wa fitness ana kontena nzima limewasili juzi tu, nzima la vifaa vya mazoezi. Na nikuibie siri moja, tangu amekuja Bwana Kamal Bojnane ana takriban wiki 3 kwenda mwezi sasa hivi, mazoezi anayoyafanya hajawahi kurudia hata siku moja.
Kila siku mapya.
Kila siku ni mazoezi. Na nikamuuliza kama hiyo ndo kwanza nipo chapter 1, yani ukurasa wa kwanza ule, yes, katika kitabu kikubwa kama encyclopedia ambayo ina habari zote za dunia, ndo kwanza yuko ukurasa wa kwanza Bwana Kamal Bojnane.
Na ili zitimie zipo kurasa kama ngapi semaji?
Na ziko nyingi dunia nzima. Na sisi huku Mapinduzi tumekuja maalum kwa ajili ya mwalimu Bojnane kwa maana ya fitness coach pamoja na mwalimu Benchikha wapate muda tulivu wa kufanya maandalizi kwa unajua mwalimu Benchikha hajapata muda wa kutosha tangu amewasili hapa, tangu amewasili na Simba Sports Club. Muda umekuwa mfinyu, yani mechi leo kesho mazoezi, mechi leo kesho mazoezi. Kwa hajapata muda mwingi wa kuimplement mipango yake. Sasa kupitia hii michuano ya Mapinduzi anapata enough time hapa. Anafanya mazoezi, anacheza mechi, naamini kabisa mechi 3 za group stage zitampa mwalimu mwanya mkubwa. Mechi ya nusu finali mwalimu ataiona zaidi timu yake, na mechi finali atakuwa ameshapata njia ya, na ndio maana ukiangalia tangu amekuja rotation imekuwa kubwa, anaingia yule, anaingia yule, anaingia yule, kwa sababu bado hajajishika. Lakini kupitia hii michuano ya Kombe la Mapinduzi mwalimu Benchikha atapata kitu kikubwa. Naamini baada hapo Simba Sports Club itakuwa tishio vibaya mno.
Kupitia Mapinduzi Cup hapa ndo mtapata wachezaji wale wa kusema kwamba thank you, halafu wengine waje ile welcome.
Sioni thank you sana ndani ya Simba Sports Club, sioni, lakini ziko mashine ambazo zitakuja, vinu vya nyuklia, vinu na tutavitambulishia huku huku visiwani Zanzibar. Vinu sijui unavijua vya nyuklia?
Wakali sana hao wanavyoonyesha.
Yani vinu vya nyuklia. Yani unajua ukisikia kinu cha nyuklia kina uwezo wa kuzalisha umeme, kina uwezo wa kuzalisha maji, kina uwezo wa kuzalisha gesi, kina uwezo wa ndo wachezaji ambao tutakuja kuwatambulisha ndani ya kipindi hiki ambacho tunakula maisha ya Mapinduzi Cup.
Mara hii ushauri mmepewa na nani kwamba chukua huyu? Unaona si mlipewa ushauri ulituambia?
Muda sasa ukifika, kwa mfano tukishusha chuma kutoka Zanzibar, tutakwambia bana, huyu tumeshauriwa na nani. Tukishusha chuma kutoka kwa mfano Norway, tutakwambia huyu tumeshauriwa na nani. Kwa hiyo inategemea, kwa sababu sisi tuna marafiki nchi nzima, nani ametushauri inategemea mchezaji ametoka wapi.
Semaji, mnakutana na JKU ambao tayari wameshacheza mchezo wa kwanza wakiwa wamepoteza kwa 4-1 dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Ninyi ndo mnakwenda kucheza nao mkiwa ndo mchezo wenu wa kwanza. Maandalizi yakoje, lakini mipango na mikakati yenu?
Alikula 4 JKU. Inna lillahi. 4 nyingi sana. 4?
Kwamba nyingi ikiwa Singida nyie
Hapo ndo nawaza times 2 sasa. Lakini yote kwa yote mechi yetu na JKU itakuwa ngumu sana. Ile si ndio ilikuwa mechi yao ya kwanza. Mechi ya kwanza mara nyingi unakuwa kama umezubaa hivi. Uko usingizini afu unakula kofu unashtuka. Kwa hiyo mechi ya pili usitegemee JKU akawa dhaifu vile alivyokuwa mbele ya Singida. Na inawezekana maandalizi yake hayakuwa serious enough kwa sababu alijua anakwenda kucheza na mtu ambaye anafanana naye. JKU na Singida wanafanana, ni Beka na Bakari.
wapi yani? Fananaje?
In terms of viwango. Sasa unategemea baada ya kupigwa lile kofi la usingizini JKU ataamka, atakwenda kujiandaa zaidi na mchezo wake. Lakini kama haitoshi, anafahamu yeye mwenyewe ya kwamba anakwenda kucheza na Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo atafanya maandalizi makubwa zaidi akiamini na kwenda kucheza na mechi, na kwenda kucheza mechi kubwa na timu kubwa. Unajua game plan inatofautiana kulingana na aina ya mpinzani ambaye unakwenda kucheza naye. Kwa hiyo tunaamini game plan ya JKU itaongezeka zaidi kwa sababu anakuja kucheza na timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, lakini yote kwa yote tunataraji biidhnillah kwenda kupata ushindi, sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kufurahisha uwanja mpya wa Amaan, kwa ajili ya kuwafurahisha walioandaa, waliotengeneza uwanja wa Amaan, lakini kuwafurahisha Wazanzibari, wana Simba na Watanzania kwa ujumla. Furaha wanaipataje? Through ushindi. Kesho inshallah tunakwenda kukaribisha mwaka 2024 kwa ushindi. Yaani kikosi ambacho tumekuja nacho ni kama tunakwenda kwenye FIFA Club World Cup. Yaani hatujaacha mtu nyumbani. Wachezaji pekee ambao tumewaacha ni wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa, wachezaji ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Kennedy Wilson, Aish Manula, Muzamir Yasin, Kibu Dennis. Na Wazanzibari walikuwa na hamu sana na Kibu Deng.
Kibwe
Wanataka kumuona mkandaji, lakini ndio hivyo tena. Yupo kwenye majukumu akiwa mwekundu, yes, pamoja na Kennedy na Shabalala, yes, Zimbwe Junior.
wamemuona akicheza na Inonga.
Alafu kwa upande wa Kongo ameondoka Henock Inonga Baka, na Zambia ameondoka Mwamba Lusaka. Kwa hiyo tunawakosa hawa. Na kwa wale ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, ikitokea ile final squad ikatajwa, alafu kuna wachezaji kutoka Simba pengine hawajajumuishwa, wanakula tiketi ya Azam Marine, wanakuja kujiunga na timu huku kuja kuendelea. Kwa nini tumekuja na full squad? Nimeeleza hapo mwanzo kwamba kwanza tunalitaka kombe la Mapinduzi. Ni vema tukaweka wazi nia yetu. Tunalitaka kombe hili la Mapinduzi la kwanza, lakini cha pili tunayatumia haya mashindano ya kombe la Mapinduzi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya michuano yetu ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hii tunaitumia kama sehemu ya pre-season yetu kwa sababu mwalimu Benchikha hajapata huo muda wa kukaa na wachezaji. Kwa hiyo isingewezekana huyu tumwache Dar es Salaam, huyu tumwache sijui wapi, alafu mwalimu awaandae wachache, tukirudi sasa ndio timu inakuwa kama bouncer. Juu mnene, katikati mwembamba, chini hana miguu. Kwa hiyo lazima watu wote waje hapa ili mwalimu akiandaa timu, timu inakuwa ina shape moja.
Sawa, umemtaja hapo Mwamba wa Lusaka Chama ambaye na yeye amekwenda katika timu yake ya taifa, lakini taarifa ambayo tulipata rasmi tuliambiwa kwamba yeye pamoja na Nasoro Kapama wamesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Adhabu yao mpaka sasa ikoje?
Adhabu yao bado haijatoka, na sio adhabu, hukumu bado haijatoka, kwa sababu tumewapeleka kwenye kamati ya nidhamu. Kamati ya nidhamu ndiyo ambayo itatoa hukumu, na hukumu it's either yes or no, kwamba tuhuma Anazokabiliwa nazo ni sawa ama si sawa, pamoja na mipango mingine. Kwa hiyo tunachosubiri hapa ni hukumu ya kamati ya nidhamu ambayo ndio itatoa taswira nini kinaendelea kwa Mamba wa Lusaka pamoja na Nasor Kapama.
Ubaya ubaya.
Ahmed, kuna mechi inaendelea hapa, tutaenda kutazama.
No, niko unajua kuangalia mazoezi ya Simba ni una enjoy zaidi kuliko kuangalia mechi za timu nyingine. Yaani hapa unasikia raha kwa sababu unaona pasi, unaona mavitu mengi mazuri mazuri. Kwa hiyo siwezi kwenda kuchafua macho yangu kwa kuangalia mechi za watu wengine. Na enjoy kumwangalia. Yaani mazoezi ya mnyama yanafurahisha vibaya mno.
Kuna chuma kinatua hapo kinatambulishwa baada ya hiyo mechi ambayo unasema huende kuitazama. Alafu inawezekana wanasema kwamba ni mgeni mwenyeji.
Waswahili wanasema ganda la mua la jana chungu ameliona tamu.
Inamaanisha nini kwa ambao hatuelewi? Maana
Sasa kama uelewi ndo urudi shule.
Ahmed wanasema
Form 4 failure huwezi kuelewa ganda la mua la jana chungu ameliona tamu.
wanasema kwamba unajipakulia sana minyama semaji. Yaani ukikaa unaanza mimi ndiye semaji, si yani hivyo mwili wote unatikisika.
Na ni kweli wanaangaliaga video zangu eh?
Semaji la FIFA, semaji la CAF. Tuenda na
Ni semaji la FIFA World Cup, semaji la FIFA. Nimepanda cheo. Ujaona katika ile orodha ya vilabu 12 ambavyo vina uwezo wa kufuzu World Cup ya 2025 pale Marekani. Mnyama yupo katika orodha ya vilabu 12. Simba Sports Club iko nafasi ya 7. Yani tunayo nafasi ya kwenda World Cup. Tuko nafasi ya 7. Ni swala la kusogea tu kutoka nafasi ya 7 kuja nafasi ya 3, ya 6, ya 5, ya 4, tumekwenda World Cup. Yani, safari ni fupi mno. Sasa kuna wengine ili kufuzu World Cup ni kama ngamia kupita kwenye tundu la sindano, lakini kwa Simba Sports Club it's very easy. Very easy.
Mashine ya maneno imewasili Zanzibar.
Mashine ya maneno imewasili Zanzibar, mtaenjoy ndugu zangu waandishi wa habari.
Kwa hiyo wasemaji wengine wajifunze kitu kwa Ahmed Ally.
Hawezi kujifunza. Kujifunza inahitaji maarifa makubwa. Kujifunza yenyewe pia ni maarifa ambayo mtu wa kawaida hana. Dada wewe wa Zanzibar hapa eh? Na wewe uliza swali. Hujawahi kukutana na semaji la CAF.
Muulize swali semaji.
Uliza swali.
Aulize.
Usisikilize tu, uliza swali na wewe.
Ahmed wanasema
Aulize dada.
Semaji kachagua. Uliza swali ana kachoka.
ana swali.
Au
Sisi tuendelee.
Yeye anaenjoy burudani.
unaweza kumuuliza semaji? Semaji wewe unaweza kumuuliza?
Ana enjoy. Na utaenjoy sana.
Sisi tuendelee
Tuna siku 14 hapa. Mungu atuweke hai.
Muulize wewe semaji basi.
Wanasema kwamba ukibeba kombe la Mapinduzi la Nuks NBC haubebi. Unazungumziaje?
Hizo ni fikra potofu. Unaweza ukatumia lugha hiyo. Hakuna uhusiano wowote wa kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi na kushindwa kufanya vizuri katika ligi ya bara. Una sababu zako ambazo zimekufanya kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi na una sababu ambazo zinakufanya ushindwe kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo haina maana yeyote. Kombe la Mapinduzi lina heshima yake na ligi kuu ya bara ina heshima yake.
Semaji tutegemee wembelu wembelu sana hapa Zanzibar mpaka mkiondoka Simba.
Ndio maana nikasema mashine ya kazi, mashine ya kuongea, mashine ya maneno imetua Unguja. Tutakuwa na mfululizo wa matukio. Nataka kuichangamsha Zanzibar. Zanzibar imepoa. Of course baada ya kuwasili leo Simba Sports kidogo Zanzibar imenyanyuka, lakini tunataka kuichangamsha zaidi. Na kesho nitakapoingia tu hapo uwanja wa Amaan, utaona namna ambavyo uwanja utafurahi. Yani nina kazi maalum ya kuichangamsha Zanzibar, yani Zanzibar yote. Na hapa nazungumzia Unguja na Pemba.
Na Pemba utaenda?
Maeneo yote hayo natakiwa kuyafurahisha
Pemba unaenda?
bana
everywhere mpaka Madagascar karibu na Pemba.
Semaje?
bana.
Swali jipya.
Mechi za vilabu vya Zanzibar zinapokutana na timu za bara hazijawahi kuwa nyepesi hata kidogo. Kwa mwalimu Benchika sasa mumemueleza hili na yeye ameshawaangalia.
Yes. Swali lako zuri. Kwanza Mwalimu Benchika hawezi kuiogopa klabu ya Zanzibar. Mwalimu Benchika ambaye hapa anamzungumzia Mwalimu wa pili kwa ubora barani Afrika. Mwalimu wa pili kwa ubora barani Afrika. Na ni bahati mno mwalimu Benchikha, yani ni bahati, yani of course Zanzibar imeshapokea wageni wengi wakubwa wakubwa, lakini kumpokea mgeni ambaye anakuja kufanya kazi pira ametua, yani nyinyi hapa mnavuta hewa moja na mwalimu Benchikha ambaye ni mwalimu wa pili kwa ubora barani Afrika na ni mwalimu wa kwanza kwa ubora ngazi ya klabu barani Afrika. Kwa hiyo hawezi kuogopa vilabu vya Zanzibar. Lakini ni kweli mechi yetu na timu za Zanzibar waga ni ngumu sana, kwa sababu huwa wanajitutumua, huwa wanauma meno. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu. Hata hawa JKU simuona jana amekula 4 safi, lakini utaona namna ambavyo watabadilika kwenye mechi yetu dhidi ya wao. Lakini yote kwa yote, ubora wa Benchikha ambaye kamfunga Wydad goli 2 utakwenda kuonekana kwenye mechi kama hiyo dhidi. Na sisi tunawaomba wakamie, wajitu, hatutaki an easy game. Tunataka watu wameuma meno kweli kweli, ili tucheze kile ambacho tunakusudia kukipata, kuongeza ubora kwenye timu yetu upatikane. Lakini moja muhimu ambalo ningependa kutoa tahadhari, wacheze wanavyocheza, lakini wasicheze rafu. Rafu ndio imekuwa changamoto, wanapamia mno, yani mtu kama anacheza judo. Sasa that's not football. Cheze sambusa, boli itembee na mshindi apatikane kwa boli ikitembea.
Ingia na tayari kuna wasemaji wa vilabu vitatu kutoka bara wapo hapa. Zaka za kazi yupo hapa, lakini Masanza yupo hapa, lakini Ally Kamwe yuko hapa. Taarifa yako kuingia hapa wanayo?
Viumbe pekee ambaye hawajui kama Ahmed Ally yuko Zanzibar ni maiti pekee, lakini waliosalia wote ambao wanaona na kusikia wanafahamu ya kwamba Ahmed Ally semaji la FIFA limewasili visiwani Zanzibar mchana saa 8 kamili mchana. Kwa hiyo watu wote duniani, achana na hawa, watu wote wanafahamu kwamba dude limewasili Zanzibar, wamesikia kishindo changu na kishindo cha mnyama.
Achana na Ally Kamwe, achana na Zaka.
Tuendelee kukesha jamani.
Tuamshe.
Semaji.
Uwanja hujajaa, haujajaa.
Uwanja?
Kwamba hujaona uwanja?
Naona kuna mapengo pale.
Tiketi za bure au?
Kwamba ninyi mtajaza.
Tiketi za bure.
Mnyama anakwenda kujaza uwanja wa Amaan kesho. Lakini niseme tu kwamba mashabiki wanunue tiketi mapema. Nimepita hapo nje nimekuta kuna foleni kidogo. Sasa mimi nitoe wito kwa mashabiki wa Simba na wale wote ambao wanakuja kwenye mechi yetu dhidi ya JKU siku ya tarehe 1, wanunue tiketi mapema ili wasipate. Shabiki wa Simba hapaswi kubugudhiwa. Shabiki wa Simba hapaswi kupanga foleni kama anasubiri kukinga maji ya kizamani yale. Siku hizi hakuna shida ya maji. Shabiki wa Simba.